Na mtazamaji, Martha Karua, kiongozi wa chama cha NARC Party, ameweza kutoa onyo kali kwa Marekani na mataifa mengine ya kigeni kuhusu kujihusisha kwao na masuala ya taifa la Kenya. Karua, anayejulikana kwa kujitolea kwake kwa haki na utawala wa sheria, aliweza kuonyesha wasiwasi wake mkubwa kuhusiana na uungaji mkono wa serikali ya Marekani kwa serikali ya Kenya kupeleka maafisa wa polisi nchini Haiti licha ya uamuzi wa mahakama. Karua hakunung'unika akitangaza hatua hiyo ya Marekani kuwa ya kupotosha kabisa na isiyokubalika. Alisisitiza umuhimu wa kuheshimu maamuzi yaliyotolewa na mahakama za Kenya, akisisitiza kuwa kwenda kinyume na uamuzi wa mahakama kunadhoofisha misingi na haki na sheria. Nikiweza kurejelea taarifa yake Martha Karua, Martha Karua sends warning to USA and other foreigners powers. Msimamo wake thabiti unasisitiza haja ya mataifa ya kigeni kuzingatia kwa makini athari za kuunga mkono hatua zinazoweza kukinzana na maamuzi ya kisheria ya taifa hili la Kenya. Zaidi ya hayo, Martha Karua alielekeza fikira zake kwa masuala ya nyumbani, haswa akizungumzia mashambulizi ya Rais William Ruto dhidi ya mahakama nchini. Aliweka waziwazi kwamba mashambulizi kama hayo lazima yakome mara moja. Karua alisisitiza umuhimu wa kudumisha uhuru wa mahakama, akisisitiza kwamba kudhoofisha mahakama kuna momonyoa misingi na mifumo ya kidemokrasia. Kenya ikikabiliana na changamoto hizi, ujumbe wa Karua unatumika kama ukumbusho wa umuhimu wa kushikilia kanuni za kidemokrasia na kuheshimu uhuru wa taasisi za kitaifa. Wito wake wa kumtaka Rais Ruto kusitisha mashambulizi dhidi ya mahakama unaonyesha kujitolea kulinda utawala wa sheria ya nchi hii. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.